Asante, tunashukuru sana watazamaji wetu kwa ajili ya kipindi cha Biblia Husema, ambao nawalika tuweze kusoma pamoja, tuweze tusikie muumbaji wa mbingu na nchi anasema nini na sauti yake tunaipata wapi kupitia kwa Biblia. Na wenye wanafuata sauti ya Mwenyezi Mungu basi watapokea uzima milele. Karibu sana tuweze tukajifunza pamoja, na tumeona ya kwamba ni Roho Mtakatifu ndio anatuongoza na atakuongoza pia ili uelewe zaidi. Kwa hivyo ningependa pia tuweze kupata salamu. Bwana Mwalimu.
Hujambo mtazamaji wetu mpendwa, nachukua nafasi hii kukualika tuwe pamoja katika mafunzo haya. Karibu sana na uweze kubarikiwa. Jina Mwalimu Fula wa Siaya.
Asante. Pia tuko na Mwalimu David.
Hamjambo watazamaji, ningependa kurudisha shukurani kuu kwa Mwenyezi Mungu kwa kunitunza na kunibariki baada ya kuwa nje kwa muda wa juma mbili katika mkutano wa Injili ambayo nimekuwa Angurai. Watu wa Angurai waliweza kuwasalimu watazamaji wangu. Hamjambo, hamjambo, hamjambo. Asante.
Asante Elizabeth.
Mimi ni Elizabeth Mderi na wasalimu asubuhi ya leo na karibuni tuendelee pamoja katika kuyachunguza maandiko. Asante.
Asante, tuongoze kwa ombi.
Tunakushukuru Baba Mungu mkuu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kututunza wiki nzima. Umeona vyema tena tufike miguuni pako kwa ajili ya kujifunza neno lako. Tunaomba Roho yako aliye mwalimu mkuu aweze kutusaidia. Bariki mtazamaji wetu, wabariki wapiga picha. Asante kwa kuwa utakaa nasi mpaka tamati, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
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 Kwa hivyo wapendwa, tumewakaribisha tena tuweze kujifunza pamoja, na tumekuwa tukiendelea na kipindi cha unabii na itachukua muda, na tungependa sana tuende pamoja nawe polepole ili tuweze kuelewa hii habari ambayo Yesu Kristo alisema kwamba ni vizuri, alisema anataka tuelewe zaidi, kwa sababu tusipoelewa basi tutakosa uzima milele. Kwa hivyo tuko katika kipindi ambao cha mwisho mwisho kuhusu habari za ufalme ambao watatokea katika dunia nzima. Na tumejifunza hapo nyuma ya kwamba Danieli amepewa ndoto kuhusu ufalme ine ambao itatokea. Nebukadnezar pia amepewa ndoto juu ya sanamu ya mwanadamu ambao pia inafundisha ufalme ine ambao itatokea katika dunia hii. Na pia hao wawili, hizo ndoto mbili zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu anapofundisha hayo, tumeona ya kwamba kulingana na mpango yake anaongea juu ya mwisho wa ufalme wa dunia hii itakapoisha, kuna ufalme mwingine ambao itaingia ambao ni ufalme wa Kristo. Na katika Danieli 2 tukapata ya kwamba ufalme wa Kristo ni ufalme wa jiwe, ambao Danieli Nebukadnezar akaonyeshwa, akaona vile jiwe litatoka mbinguni na vile inakuja kutwanga hizi ufalme zote na kumaliza na kundoa na kuanzisha ufalme mmoja ya jiwe ambao itakaa milele na milele. Na katika hiyo ufalme wale ambao watapatikana pale ni watakatifu, wale waliomwamini Yesu Kristo. Katika mafundisho hapo nyuma tukajifunza ya kwamba jiwe kulingana na maandiko ni Yesu Kristo, ni jiwe kuu la pembeni. Hiyo tukasoma katika Waefeso 2 kuanzia 19 hadi 21. Na Sabato uliopita pia tukaanza kuchambua hii unabii ambao Danieli sasa anapewa katika Danieli chapter 7, ambao pia anaonyeshwa katika utaratibu ratiba ambao Mungu ametoa ni ya kwamba ufalme ine watatokea, alafu wa mwisho inatokea, na kuna ufalme zingine pia zinaingia, ile ndogo inatokea pale. Kwa hivyo tungependa tuangalie siku hii ya leo, tuone mahali ambao tulifikia. Tukasema ya kwamba tutakuja kuangalia ufalme, kuna pembe ndogo ambao inaonekana katika Biblia ambao inatokea katika ufalme wa mwisho. Hii pembe ndogo ni nini? Na hii ufalme ya mwisho ya ine ni nini? Maybe ningependa tuweze kusoma katika Mathayo 24 aya 14 na 15, alafu Walimu hawa watupeleke katika ufalme wa mwisho.
Mathayo 24 mstari wa 14 na 15 inasema hivi: Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Na 4
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na nabii Danieli, limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Asomaye kitabu cha Danieli na afahamu.
Na afahamu.
Hiyo ndio jambo ambalo Yesu Kristo anatueleza, anatupeleka pale. Sasa anasema habari hii ya ufalme itahubiriwa ulimwengu nzima, ndiposa mwisho itakapoingia. Sasa mwisho wa dunia imeunganishwa na habari za ufalme. Na ndio sababu unaona ya kwamba sasa Yesu anakurudisha katika kitabu cha Danieli uelewe habari za ufalme. Na tulikuwa tumechambua habari za ufalme hizi na tukaingia katika ufalme wa mwisho. Ningependa mwalimu tupeleke tuangalie sasa ufalme wa mwisho hii ambao ndio Yesu anasema inaungana na mwisho wa dunia ni gani?
Ndio mwalimu, katika kitabu cha Danieli 7:15 nitasoma alafu nielezee maneno hapa.
Yes.
Anasema, basi mimi Danieli roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaika. Nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu, nikamuuliza maana ya kweli na hayo yote. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo. Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Mwalimu, tunaona ya kwamba mlipokwisha kufundisha kuhusu falme nne, tuliona tuna Danieli 7 anazungumzia wanyama wanne ambao wametokea duniani, na hizo zote zimetokea. So hapa hii ya nne ambayo Danieli anapoiangalia ni ufalme ambao ni wa miguu ya chuma, chuma ambayo imechanganya na udongo. Na huu ufalme si mwingine, Biblia inazungumzia ulikuwa unakanyaka na kukula na inatumia nguvu mwingi kabisa. Na ufalme si mwingine bali ni ufalme wa Kirumi ambao ni wa kipagani. Na hii falme ilikuwa inahusiana na politically ama kisiasa. Kwa hivyo ilikuwa ina mataifa yalikuwa yakiangusha moja, nyingine inakuja. So Warumi nao wakaangusha Wayunani. Walipochukua hatamu kutoka kwa Wayunani wakaanza kuongoza na wakachukua dunia yote kabisa. So katika hawa mstari sasa wa 18 anasema, lakini watakatifu wake aliye juu watapokea ufalme na kuumiliki huo ufalme, maana hata milele na milele. Naam, ya kwamba so baada ya ufalme ambao ni wa nne kutatokea ufalme mwingine ambao ni ulimwengu mzima utapokea kutoka kwa Yesu Kristo.
Mwalimu, naona kuna katika mstari wa 19 kuna jambo ambao Danieli anashangaa na inamsumbua katika usingizi mpaka usingizi kapotea, lakini anataka tu kuangalia hii mambo ya ufalme wa mwisho.
Naam. 19. Ndio.
Hebu soma kwa hiyo mstari wa 19.
19 inasema hivi: Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenziwe wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Yes.
Ndio.
Mwalimu Alisa, hii ndio sasa Danieli anataka tafsiri kuhusu hii ufalme wa mwisho ama mnyama wa mwisho, kwa sababu tumepata vile tulisoma last Sabbath, tukapata wanyama ni wafalme, na tunaona wafalme wanne ambao wanatokea.
Naam mwalimu. Ndio.
Sasa kuna mfalme wa mwisho wa nne, na ndiyo inasumbua akili ya Danieli, na ndiyo inatusumbua sasa, ndio tunataka mtazamaji aweze akapata hii ufalme wa mwisho ambao Danieli anaongea juu yake.
Asante. Mtazamaji wetu, usisahau tulianzia sura ya pili ya Danieli tukasema njozi ambayo mfalme aliota ilikuwa ni falme nne kuu zitakazotokea duniani.
Tukaona ufalme wa nne ambao ulikuwa tofauti na zingine zote, ilikuwa ufalme wa chuma, na nyayo zake zilikuwa udongo na chuma, hazikushikamana. Na tukapata ya kwamba ufalme wa Kirumi ndio uliokuwa na nguvu na ulidumu muda mrefu sana, karibu miaka 600. Tukasema neno linathibitika kwa mashahidi wawili ama watatu. Mungu akamuonyesha tena Danieli kwa njia ingine ya wanyama. Tukasoma na wewe kuanzia Danieli 7 mstari wa kwanza tukiendelea. Sasa tumefika katika mnyama wa nne. Tuliona mnyama wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hizo ni falme ambazo zimekuweko duniani. Ufalme wa kwanza ulipita ambao ulikuwa wa Babyloni, ukaja wa Medi na wa Jemi, ukaja wa Yunani, ukaja wa chuma. Angalia mstari wa 23, anasema kanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Kama vile tulivyosoma kule katika Danieli 2 mstari wa 40 na 45, 40 na 40, 41. Sema kama vile chuma kinavyoseta na kuvunja na kusaga, hivyo ndivyo ufalme huo utakavyokuwa na nguvu. Hapa tena amerudia hivyo hivyo, anasema huo ufalme uko mbali na falme zote, kwa sababu hiyo ilivunja dunia nzima. Mwalimu na mtazamaji wetu, huo ni ufalme wa nne bado ule ule wa Kirumi ambao uliweza kuikanyaga dunia nzima, ukashinda wafalme wote. Wababeli walishindwa. Unasikia anasema huo ufalme ulikuwa na meno ya chuma na makucha ya shaba. Maana yake falme hizi zote zilikuwa ndani, mwalimu. Huu ni ufalme wa Kirumi ambao ni ufalme wa nne.
Asante mwalimu. Nataka tuone ni kwa nini Biblia tunasema inasemekana ufalme wa mwisho ni ufalme wa Kirumi. Tunataka tuone Biblia pia inasema hiyo katika Luka 2 aya ya kwanza. Tuone pia inataja ya kwamba Warumi pia walikuwa wanatawala ulimwengu nzima.
2:1 inasema hivi: siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
2:1
Labda ungesoma kwa Kizungu.
Okay, kwa Kiingereza inasema hivi: In those days Kaisari Augustus issued a decree that a census should be taken of the entire Roman world.
Yeah.
Yani kwa sababu ana uwezo kwa ulimwengu nzima, ndiye akasema ya kwamba census iweze kuchukuliwa kwa entire Roman world. Ni kumaanisha
dunia nzima ya Warumi walipokuwa wanatawala. Kwa hiyo kumaanisha huyo mnyama anasema alitawala dunia nzima. Yani mnyama ni nembo ambayo watu wanaitumia. Kwa hivyo hatusemi mnyama ni mnyama really. Ni nembo ambayo inaonyesha utawala. Kwa hivyo mwalimu, Danieli alionyesha ufalme wa nne wa Kirumi ambao ulitawala dunia nzima. Kwa muda wa miaka 600 ilikuwa bado inatawala.
Na ukisoma historia pia utapata wakati wanafunzi wa kutokea wakati wa Yesu na wakati wanafunzi walikuwa wanatawaliwa na Warumi. Mwalimu Wazee, ningependa uangalie kwa sababu lengo Danieli anashangazwa na mambo mawili.
Naam.
Ufalme wa mwisho wa Kirumi na kuna ambao ni mnyama wa mwisho, na kuna tena ufalme ingine inatokea ambao ningependa waendelee kusoma kuanzia mstari wa 20
Mnyama
Kuanzia mstari wa 20.
Wa 20,
Mwalimu, kabla tujaendelea hapo, pengine niongezee tu jambo Kwa kiufupi kumfahamisha mtazamaji wetu mpendwa.
Yes. Kiufupi tu.
Unaona katika aya 19 inasema sehemu ya mwisho, mwenye kutisha sana ambaye meno yake yalikuwa ya chuma. Kweli tukitazama ufalme wa Rumi ambayo tunasimuliwa katika kitabu cha Danieli 7, na ukiangalia katika sana ile Danieli 2 sura yake ya pili, kuna hiyo ufalme ambao ulionyeshwa kwa ninio chuma. Na ukiangalia chuma ni madini yenye nguvu sana. Na ukirudi nyuma katika historia Utapata vile ufalme wa Kirumi ulikuwa na nguvu sana. Ndio pale tunaambiwa kwamba ulivunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki. Haya ni yale mambo ambayo yalitokea wakati wa ufalme huo wa Kirumi. Sasa katika aya ya 20 nasema, na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Hapa tunaona kwamba kulikuwa na vidole, ilikuwa nini, pembe 10 ambazo zinafananishwa na vidole 10 katika wayo za ile sanamu. Sasa hizi pembe 10 pia zinaashiria taifa 10 ambazo zilizuka baada ya utawala wa Kirumi kuvunjika. Ilifika wakati ambapo utawala wa Kirumi haungeweza kuendelea, na ndiposa ukavunjika katika falme 10. Na tunapata katika hizo falme 10 ama tawala 10 kulizuka na pembe moja ambayo inasemekana kwamba ilikuwa ina macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wale wenzake. Na tunapata ya kwamba hiyo pembe iliweza kuwa na nguvu sana, hata ikatoa pembe nyingine tatu kutoka kwa zile 10. Hizo ni zile taifa tatu ambazo tunapata ya kwamba hazikuweza kuzingatia ama hazikuweza kufuata maagizo ambayo ilikuwa ikitolewa na hii pembe moja ambayo ilizuka. Kwa hivyo hizo taifa tatu ziliweza kuangamizwa na zikabakia taifa 7 ambazo huwa walikuwa wakijiita G7. Sijui kama ingali iko mpaka wa leo.
Asante mwalimu.
Ndio.
So mtazamaji, unaona jambo mahali tunaelekea ni ya kwamba tunaanza kutafuta hii ufalme wa mwisho tumepata ni ufalme wa Kirumi. Biblia imetuonyesha ni ufalme wa Kirumi. Historia ukisoma Google, ukisoma historia ukigoogle utapata ni ufalme wa Kirumi. Sasa na tumeona kwamba ufalme hii ndio ikaja ikagawanyika vile walimu wamesema, na Sabato iliyopita tuliongea juu ya jambo hiyo. Na tumepata 10 moja, kuna pembe moja ambayo ilikuja ikang'oa tatu. Hiyo tulikuwa tumesoma. Sasa jambo ambalo tunataka tuelewe, ambao Danieli anataka kuelewa, kwa sababu Danieli ana shida tu na mambo mawili. Hii ufalme wa Kirumi na ufalme hii ya pembe ndogo ambayo imetoka katika nchi ya Kirumi. Hiyo ndio mambo ambayo inasumbua akili ya Danieli. Na mwalimu, ningependa tu kwa sababu tumeona hiyo ufalme wa Kirumi pale. Nataka tu tuone, tuingie katika hiyo ufalme ambayo inatokea mstari wa 21. Explanation vile Danieli anasema nataka kujua habari hii.
Mwalimu, Danieli 7:21 inasema, nikatazama na pembe hiyo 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 ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Mwalimu, tunaona hii pembe, haya mataifa 10 jinsi mwalimu amekwisha kutangulia kuzungumzia. Mataifa 10 haya kuna kitu ama tabia wako nayo. Ni kwamba walipotokea na wametokea katika ufalme mkubwa ambayo ni wa Kirumi, na bado tu wako katika miliki hiyo. So wanapoanza kugawanyika, wanapokuja, hata walipokuja kucolonize katika mainchi zetu katika Afrika, mwalimu, wanakuja na vitu viwili, kisiasa na kidini. Walipokuja wakituletea sisi, wanatuletea dini na siasa pia. Na hiyo bado inaenda na shule, dini na hospitali. Hiyo ndio walikuja nayo katika Afrika. So katika huyu pembe mdogo anayetokezea kati ya zile 10, anakuja kuondoa mataifa matatu. Mataifa matatu haya ni Ostrogothi, Heruli na Vendali. Hawa hawakushirikiana katika hali ya kidini kujua jinsi wanayoweza kufuata. So hii pembe ndogo ilipoona namna hivyo, na imechukua tabia ya hizi zote, so ikavunja tatu. Mwaka wa 500, mwalimu, naweza, mimi ni mwanahistoria mwalimu.
Mwalimu, kidogo kwa sababu unaona kama time itatukimbisha.
Okay, asante. Yes.
Unaona Sabato iliyopita tulifuata hii pembe ndogo kwa sababu anasema ya kwamba Nchi ufalme wa Kirumi itakuja inavunjika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu kuna ufalme kidogo itatokea hapo ambao sabato uliopita tukapata ni Vatican City.
Ndogo. Ndio. Vatican City.
Na tukasema kwamba kila mtu wa mtazamaji ana uwezo wa kuenda ku Google asome ni ufalme gani hii Vatican City, maana yake ni nini.
Ndio.
Utapata ni ufalme ambao iko ndani ya Rome.
Ndio mwalimu. Rome. Ndio.
Iko na kadogo na iko
Ni
Ndio.
ndani nchi,
nchi ndani ya nchi fulani.
nchi ndani ya nchi nyingine.
Inji. Sasa mwalimu, sikia sasa.
Yes.
Katika mlango wa 7 mstari wa 8 sasa. Anasema nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikasuka kati yao. Nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu za zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama ya mwanadamu, na kinywa kilichonena maneno makuu. Mwalimu, tunaona hii pembe ndogo sasa ambayo nazungumzia ni Vatican. So ina macho, kitu ambacho nimefurahia, ambayo Danieli pia alishangaa. Mimi nafurahia kwa sababu ina macho. Danieli anashangaa, ina mdomo, lakini haina masikio.
Kinywa. Haina masikio.
Danieli hiyo ndiye alishangaa. Hapo sasa pia ninashangaa. Hakuna masikio, maana haiwezi hata pua pia hainusi. So haiwezi sikiliza maneno ya Mungu. Lakini kunena, ukisoma Waefeso 1:8 ambayo we mwenyewe unaweza kujisomea, anasema hekima, kumaanisha ukiwa na macho una hekima ya kuangalia. Na sasa huyu hana hekima ya kimbingu, ana hekima tu ya duniani mwalimu. Kwa hivyo macho, yeye anazungumzia tu mambo ya ulimwengu, hawezi kuzungumzia mambo ya Mungu. So hawezi kusikia maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwalimu.
Asante mwalimu.
Ndio.
Kuna jambo lingine ambalo tunaona pale.
Ndio.
Anasema alikuwa anapiga vita watakatifu. Watakatifu ni wakina nani katika Biblia? Mwalimu wa Elizabeth.
Nafikiri tulikuwa tumeangalia kitabu cha Ufunuo 14:12 inayosema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hasa wale watakatifu ni wale wanaozishika amri za Mungu.
So jambo ambalo tunaona katika hii ufalme wa mwisho na hiyo ufalme wa pembe, ufalme wa Kirumi ambayo iko na ufalme wa Vatican ambayo imetoka ndani yake, tunaona kuna vita kati ya ufalme hizi na watu wa kanisa la Mungu ama watakatifu wa Mungu.
Ndio. La Mungu.
Nao Yesu pia aliongea juu ya hili jambo, walimu. Yesu pia alitabiri juu ya hii vita kati ya Warumi na watu wa Mungu. Katika Mathayo 24.
Yes.
Hebu angalia hiyo tuone.
Katika Mathayo 24, nianzie mstari wa 14. Inasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa shuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Yaani walimu hapa Yesu anasema ya kwamba kabla ule mwisho kufika, habari yake lazima itakuwa imehubiriwa na itakuwa imeshika ulimwengu mzima. Alafu 15 anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii
La uharibifu. Danieli.
Danieli.
Danieli limesimama katika patakatifu. Alafu anasema asomaye na afahamu. Kwa hivyo Yesu aliweza kuzungumzia mambo ambayo yaliweza kutabiriwa na nabii Danieli.
Hata labda mwalimu
Yes.
ngeendelea kidogo, kwa sababu anaendelea kusema ya kwamba ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato.
Ya Sabato.
Kwa hivyo tunaona Yesu alikuwa ameliona na akalizungumzia kwamba watakatifu wanaoshika amri za Mungu, Sabato ikiwa ndani na imani ya Yesu, ndio watakaofanyiwa vita Na huu ufalme mdogo ambao umeinuka katikati ya nchi ya Rome, ambao umeshika siasa na dini imechanganya pamoja, na kwa sababu imechanganya pamoja inafanya vita na Mungu juu ya ibada, maana imekuja na dini. Dini maana yake ni kuabudu. Kwa hivyo ni kiumbe kinahitaji kuabudiwa. Na ndio unaona kinafanya vita na watakatifu. Ona mstari wa 29 inasema, lakini mara baada ya dhiki za siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Kwa hivyo ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Tunaona huu ndio ufalme wa mwisho utakaofanya vita na watu wa Mungu, ndio utawashinda. Yesu amesema tuombe, isiwe siku ya baridi wala wakati wa Sabato, kwa maana hiyo siku watu hawatakimbia. Ili matatizo yanapokuja ya vita kati ya ufalme huu wa Kirumi ulioanguka ukapeana dini, na dini ikachukua na serikali ikachanganya ndani, ikaenea dunia nzima. Hata ukitafsiri neno Roman Catholic maana yake ni Rome ya kuenea duniani kote. Kwa hivyo tunaona ufalme huu mdogo haukuja na amani, ulikuwa tofauti kabisa na wafalme wale wengine ama wanyama wale wengine. Yeye alikuwa na macho na kanwa ama mdomo.
Na mwalimu, unapoendelea pale pale, naomba endelea pale pale, kwa sababu tulikuwa nataka tuone vile Yesu pia anaongea, anathibitisha mambo ya Danieli. Danieli anaongea juu ya yule pembe dogo ambao ni ufalme itatokea katika Kirumi ambao itaanza kupiga vita juu ya wale. Na Yesu pia anakuja anasema, kumbuka mkiona hilo jambo basi mjue
tokeni.
Na tena Danieli anaongea juu ya dhiki kuu itakayokuja.
itakayokuwa
Na Danieli pia ameona juu ya dhiki kuu.
Danieli 12 Mstari wa kwanza.
Yes.
Sema wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwa taifa hata wakati huo huo, na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu, jina lake katika kitabu cha uzima.
Na mwalimu, tena Yesu anasema baada ya hiyo siku dhiki kuu mtaona mwana wa Adamu Na Danieli pia ameona mwana wa Adamu
akija mawinguni. anakuja. Kwa hivyo ni mwisho wa huu ufalme. Yesu anakuja.
Sasa walimu, jambo ambalo nataka tuangalie hii, tumeona tumeona Warumi wanakuja pale, tumeona nchi ndogo Vatican imetoka pale, tumeona vita inapigwa juu ya watakatifu ambao wanashika amri za Mungu pamoja na Sabato. Sasa je, Paulo pia alifundisha mambo hayo juu ya huyu tawala?
Some katika kitabu cha Thesalonike.
Mwalimu anatupatia Wathesalonike wa pili 2 kuanzia aya 3. Sasa tumeona Yesu ametabiri juu ya hii ufalme wa hii pembe ndogo ambayo atakuja kupiga vita juu ya watakatifu. Sasa tuone Daniel, Paulo pia anaendelea kufundisha hayo.
Wathesalonike wa pili sura ya 2 aya 3, tuone Paulo naye anasema nini kuhusu haya ambayo Yesu pamoja na Danieli walizungumzia. Kuanzia aya 3 inasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, maana mwana wa uharibifu. 4, yule mpingamizi ajinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Pole sana.
Mwalimu Daudi, nataka utuletee hili jambo kidogo kwa ufupi.
Ndio.
Tuone Paulo anaongea juu ya huyu mtu wa ukengeufu. Kwa Kiingereza anasema mtu ambao the man of lawlessness, mtu ambao anaenda kinyume na sheria za Mungu, na anaketi katika hekalu la Mungu kana kwamba yeye pia anaabudiwa kama Mungu.
Kama Mungu.
Sasa hii pembe ndogo hii ndio tunataka tuone, ulinganishe hiyo vile inakuja, inaanza kupiga vita. Hebu soma mstari wa 25.
Pale pale wa Thesalonika.
No. Wa Daudi, Danieli 7.
Danieli 7:25 inasema,
Alafu mwalimu wa Elisa aseme jambo.
Naye atanena maneno kinyume chake Aliye juu.
Kinyume chake aliye juu.
Nani huyo?
Sasa Ni Mungu.
Aliye juu ni nani? Na huyu anayenena maneno kinyume chake ni yuko wapi?
Hapa hapa.
Hapa hapa dunia.
Yuko hapa dunia.
Ambao Paulo anamesoma katika Wathesalonika akisema ameketi katika hekalu la Mungu ni Mungu.
kana kwamba yeye Kana kwamba yeye ni Mungu.
Nitaka kusema tu ya kwamba ufalme huu ambao ni wa Kirumi ulianguka ukatokea ufalme mdogo ndani yake, ndio unaofanya vita na watu wa Mungu. Huo ufalme mdogo katika huo ufalme, kwa sababu anasema ni pembe Ndogo.
ndogo.
Na pembe tulisoma kwa Danieli ni ufalme. Kwa hivyo ni ufalme ulio ndani ya Kirumi ambao umeinuka kufanya vita na watakatifu. Msikiza mtazamaji, usipoteze dira yetu. Asante.
Kabla mwalimu Nyongesa azungumze, nilikuwa sijamaliza. Huyu jamaa atafanya nini? Anasema hivi, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Sasa
Ndio.
Mwalimu, naona kama huyu tunatumia nembo ya mnyama, lakini ni ufalme.
Nyongesa.
Ufalme huu ambaye ni wa pembe ndogo, Biblia inazungumzia ya kwamba atafanya vita na watakatifu wake aliye juu. Ya kwamba yeye anaazimu kubadili majira na sheria. Lakini jambo ambalo ningependa tu kusema ya kwamba yeye kazi yake kuu ni kwamba anasamehe dhambi. Na kusamehe dhambi ni Mungu peke yake.
Maybe mwalimu, tutakuja kwa kasi hii anaposema anaenda kinyume cha aliye juu.
Aliye juu.
Na anabadilisha sheria.
Ndio.
Anamaanisha nini? Hiyo ndio tutakuja nao kwa mafundisho yajayo.
Ndio, hiyo tutasema. Ndio. Ndio mwalimu.
Lakini saa hii tunaona tu vile Paulo anadhibitisha na Yesu pia amedhibitisha.
Anasema. Ndio.
Katika kitabu cha Danieli tumeona Yesu amekubaliana naye.
Ndio mwalimu.
Na kitabu cha Paulo pia anasema amekubaliana naye. Kuna mtu ambaye anakuja.
Ndio. Ndio.
Ambao kwa ni pembe ndogo. Na atakuja kuwa kama Mungu sasa na kupiga vita na watakatifu.
Mm-hmm.
Yale ambayo ningependa tuangalie tofauti kidogo tu, kwa sababu kiundani tunaingia kwa undani, tabia ya huyu ni tabia gani?
Ndio.
Yesu, tofauti kati ya ufalme wa Yesu na ufalme wake ni nini?
Mwalimu, pengine kama hujaenda mbali, huyu Yohana 11:47.
Yes.
Sijui kama kuna kitu naweza sema.
Yes.
Anasema basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakusanyika barasa wakisema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. 48. Tukimwacha hivi watu wote watamwamini na Warumi watakuja watuondolee mahali petu na taifa letu. Tunaona ya kwamba Yesu anapofanya kazi na ishara zote, kuna taifa ambalo linakuja. Hili ambalo linabadili majira na sheria, ambayo mmoja wako mwalimu kama mtazamaji hajaelewa, huyu Biblia inamtaja ni Mrumi.
Yeah.
So ni Warumi ndio wanakuja kubadili majira na sheria.
Na ndio inatabiriwa ya kwamba watakuja kuchukua mahali pao.
Yes.
Na ibada ya kweli.
Na ibada ya kweli.
Sasa mwalimu, ningependa kuna jambo lingine Yesu tena ametabiri kuhusu hiyo Yohana 18:36.
Yohana 18:36 anasema hivi. Asante mwalimu. Anasema wow. 36 nimefika mwalimu. Yesu akajibu, ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mkononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Mwalimu, naona kwamba Yesu anathibitisha ya kwamba kumbe kuna falme aina mbili. Ufalme wa Mungu na ufalme wa dunia hii. So ufalme wa dunia hii Una vita, una marisasi na bunduki na whatever, na maaskari na majeshi yote.
Iko na maaskari.
So ukiona ufalme wa ulimwengu huu ni wa kutetea ili aendelee kuongoza. Hata katika ulimwengu tunaonanga. Lakini ya Mungu, kama ingekuwa Yesu ni wa vita, kweli angemaliza kila mtu. So kuna ufalme wa ulimwengu huu na unaongozwa na nani? Mwalimu, hapo ndio nifike alafu nikuachie.
Vile umeuliza tu hivyo hivyo. Hata Yesu mwenyewe anasema, tukisoma katika Yohana 12 31, anataja ufalme huu wa ulimwengu Anasema hivi, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Ndio. wa dunia hii, ndio.
Sasa mkuu wa ulimwengu huu, unaona, asemi mkuu wa ulimwengu huu. Kwa hivyo ufalme ziko mbili vile vile.
Ziko mbili, ndio.
Kuna ufalme wa Yesu, alafu kuna ufalme wa pili ambao mkubwa wake ni mkuu wa huu
Ndio. wa ulimwengu.
Ambao mwalimu, vile umesoma, tumeona ya kwamba yeye ufalme wake haina askari na bunduki na kila kitu. Lakini wakati huu ufalme wa dunia hii, ukienda Vatican kuna askari, kuna bunduki, watu wanalindwa.
Ndio.
Lakini Yesu akasema ufalme wake ni tofauti na hiyo.
Labda mwalimu ningesema tu, ningeongeza tu hapo ya kwamba tofauti ya hizi falme mbili ni nini? Tunaona tofauti ni kwamba ufalme huu wa dunia unafanya vita na ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ni ufalme wa duniani ambao amesema atakuja kuondoa. Tulisoma na wewe mtazamaji wetu katika sura ya pili ya Danieli 2 mstari wa 45. Jiwe likaja ambalo halikuchongwa na mkono wa mwanadamu kutoka mlimani, ikapiga sanamu katika miguu yake. Sanamu ikavunjika yote vipande vipande, fedha na dhahabu na chuma zikaenda. Tukashangaa sana, chuma kinaweza vunjwa na jiwe? Lakini tulipata ya kwamba ni ufalme wa Yesu Kristo ambao utakuja. Kwa hivyo mwalimu, tofauti kati ya ufalme huu ambao tunauangalia wa pembe ndogo ni wa duniani, na ufalme ule mwingine ni ufalme wa milele wa mbinguni. Ndio Yesu alikuja akasema yeye ufalme wake si wa hapa, bali ni wa wapi?
Asante. Na tunapomalizia mwalimu, naona time pia inatukimbisha. Tumeona Paulo wakati wa mitume wa utawala ambao iko ni ufalme utawala wa Kirumi. Na tumeona Paulo pia anakasana sana kuhubiria Warumi. Ukiangalia katika Warumi 1,
Ndio.
Kuanzia aya 7, hebu tusome pale tuone kwa nini Paulo anakasana kuhubiria Warumi.
Paulo anasema hivi, kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Alafu 8, kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Mstari wa 15.
15 inasema, kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Kwa maana sio, niendelee?
Okay, Mwalimu Elizabeth, naona time imeisha. Sijui kwa nini mnaona vile Paulo sasa anakasana kwenda kuhubiri Injili huko Rumi. Na Rumi ndio wanatamala ulimwengu nzima.
Nzima.
Na imani yao inahubiriwa ulimwengu nzima.
Mzima.
Lakini still Paulo anataka kwenda kuwahubiria.
Kwa sababu moja tu. Alikuwa anataka wao pia waingie ama wajiandikishe katika ufalme wa Yesu Kristo.
Mwisho mwalimu.
Mwisho. 25. Hapo hapo anasema
Anzie 21.
Mwalimu aje mimi nisome 25 kwa sababu ya muda.
Sawa, muda imeisha.
Anasema kwa maana waliibadili kweli ya Mungu Warumi
kuwa uongo.
Kuwa uongo. Wakaisujudia kiumbe, wakakiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele na milele.
Sasa hizo ndio tutakuja kuangalia kiundani, lakini mwalimu ningependa usome Matendo 16 aya 19 na 21 halafu tunapomalizia. Matendo 16 kuanzia
Matendo 16
Kuanzia mstari wa
19 hadi 21.
19.
19 inasema, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
Sasa mtazamaji, hapo ndio tutaifikia pale. Unaona Paulo sasa amesema ninataka kwenda kuwahubiria Warumi. Na anapoenda kwa Warumi kuwahubiria na kuwafundisha, Warumi wakakataa, wakasema hawa wanachafua mji yetu na imani yetu, kwa sababu wanahubiri mambo ambayo sio halali kwetu, kwa sababu sisi tu Warumi. Kwa nini Biblia inaangazia sana mambo ya Warumi? Tumeona Warumi ndio ufalme wa mwisho, na hiyo katika hiyo ufalme wa mwisho ndio imechipuka ile ufalme ndogo, imechipuka ufalme ndogo, ile pembe ndogo ambao Paulo ameongea juu yake katika Watesalonika. Na hii pembe ndogo hiyo ndio inaenda kinyume cha amri za Mungu na itaanza kupiga vita watakatifu wa Mungu. Na watakatifu wa Mungu tumepata ni wale wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo ukisoma hiyo Mathayo 24 vile Yesu amekuambia, soma kitabu hiyo ya Danieli, utapata vile anapiga vita, na immediately baada ya dhiki kuu ambao ni shida ambayo itatokea wakati huo, ndio Yesu ataonekana mawinguni. Kwa hivyo Sabato ijayo njoo tuje pamoja ili tuangalie tabia katika hiyo Danieli 7:25 anaposema amekuja kubadilisha kubadili kweli la Mungu, ambao Paulo pia anasema katika Warumi hiyo vile tumesoma 1:25, wamebadili kweli wa Mungu. Hizi kweli ni nini na sheria hizo ni nini? Sabato ijayo njoo tuwe pamoja ili tuende kwa indani kabisa. Kwa hivyo ningependa tuweze kuona.
Hebu na tuombe. Baba Mungu mkuu, mwenye neema yote, tunakushukuru kwa kutupatia nafasi hii ili tuweze kuishi na kuona maajabu na siri ambayo umeiweka kwa mwanadamu na katika kitabu chako kitakatifu. Asante kwa kutuongoza na kutulinda. Ibada ya leo iweze kuwa moja ya maana kwa ajili ya msikizaji wetu ambaye ameipata habari hii. Anapokuwa na uamuzi, ajue ya kwamba anaishi nyakati gani na ni wakati gani umewadia kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Simama pamoja nasi na pia wahusika ambao wameweza kutuletea kipindi hiki siku ya leo, na mkurugenzi wa idara hii umbariki na kumuongoza, mpe hekima zaidi ili anapofanya na kupatia nafasi injili yako ihubiriwe katika ulimwengu mzima. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen.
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 Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki sana wapendwa wetu. Kama kuna swali tuma kwa 0722488993, 0722488993, ama ingine utaona kwa runinga pia tumia hiyo kutuma. Mungu aweze kuwabariki.